Na gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang amewatahadharisha wakulima humu nchini dhidi ya kile anachokidai ama kitaja kuwa kupuuzwa kwa mfumo wa kuongeza thamani ya mahindi na kuangamiza mimea mingine katika juhudi za kuimarisha sekta ya kilimo. Gavana Sang amesema hatua hiyo itaathiri mpango wa kuhakikisha taifa hili lina chakula cha kutosha. Akizungumza katika afisi za kaunti hiyo hapo jana wakati wa hafla ya kutia saini mkataba wa maelewano na chama cha wakuzaji nafaka humu nchini unaonuia kuimarisha uzalishaji chakula pamoja na lishe bora, Gavana Sang aliwapa changamoto wakulima kuthamini kilimo bora ili kuliwezesha taifa hili kujinasua kutoka kutegemea vyakula vinavyoagizwa kutoka ughaibuni.
Kuweka sahihi siku ya leo itaangalia mambo hayo ya kwamba in totality ukulima katika mashamba yetu inaweza kukuzwa, na pia tunaweza kushughulikia wakulima wetu kutoka kwa wakati wanalima mpaka katika wakati wanapopanda, all the way the backbone ya food security katika nchi ya Kenya. Hauwezi na dunia kwa mzima, kwa ujumla. Hatuwezi kuwa nchi ambayo kama sisi kama Kenya sasa inasemekana ya kwamba tunaagiza vyakula mingi kutoka nchi za nje, ili hali tuko na uwezo wa kuzalisha mazao yetu hapa nyumbani na kutosheleza nchi ya Kenya.
Mbali na kuzalisha kwa wakulima wa hizo mimea ili kwamba waweze kupata mazao zaidi, pia itakuwa tunalenga kushughulikia mambo na soko pia. Juu haifai kwamba mkulima ameweza kukuza, amezalisha, lakini hana pahali ya kuuza, ama akiuza anauza kwa hasara. Hiyo haitatusaidia kuwa tumejitosheleza kwa chakula siku zijazo.